Kwingineko ni kwamba mahakama ya kushughulikia masuala ya ajira na leba imetoa maagizo ya kuzuia serikali ya kaunti ya Kiambu kuwafuta kazi madaktari ambao ni wanachama wa chama cha madaktari humu nchini KMPDU. Jaji Hellen Wasilwa pia ametoa agizo la muda la kuzuia kaunti hiyo kuajiri madaktari maalum wapya.
Kupitia wakili wao Henry Kurauka, madaktari hao waliopigwa kalamu walifahamisha mahakama kwamba hatua ya kuwafuta kazi na kuwaajiri madaktari wapya haikuwa ya haki na inakiuka sheria za leba na katiba. Jaji Hellen Wasilwa amethibitisha kesi hiyo kuwa ya dharura na kuagiza pande zote mbili zisikilizwe tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Zaidi ya wahudumu wa afya 700 katika kaunti ya Kiambu wamegoma wakimtaka gavana Kimani Wamatangi ajiuzulu kwa madai ya usimamizi mbaya wa sekta ya afya. Mgomo huo wa zaidi ya miezi 4 umetatiza huduma za afya katika vituo vya afya vya umma, huku wagonjwa wakilazimika kutafuta huduma katika kaunti jirani. Haya yanajiri huku baraza la magavana likidai kuwa waziri wa afya Aden Duale anafaa kulaumiwa kwa masaibu yanayoikumba sekta ya afya. Wakizungumza wakati wa mkutano wa 27 wa kila mwaka wa chama cha matibabu humu nchini mjini Naivasha, magavana hao kupitia mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza hilo Mutahi Kahiga walisema wizara hiyo iko kwenye hatari ya kusambaratika kutokana na mabadiliko ya sera ya mara kwa mara.
If we stopped politicizing that matter, we would have solved it 3 years ago. But every other time we move, number one, we have a challenge of high turnover of CSs in that ministry. Even before you have agreed with one, we are now in our third one, who is also becoming a bully. And we must say this, because this is a new expenditure, we want a conditional grant that will ensure, number one, these UHC staff for the next 2 or 3 years are assured of their salaries in the way they are, the SRC, because allowing them to just walk away and you are told go to counties, there's going to be a challenge. The second thing that size, the need to caution county government employees from losing their cover due to delayed exchequer disbursements.
SRC washaweza kupatia ile direction na wakasema allowances fulani ziongezwe kama risk allowance, na wamekubaliana nasi.
Michael Mwandiga, Darubini.